Zinakuja wayu wanapelekea jamii maji, hakuna kitu kama hiyo.
Na mtazamaji, ulimwengu ulipoadhimisha siku ya mazingira duniani hapo jana, imebainika kuwa miji mikuu imechangia 70% ya uharibifu wa mazingira. Akizungumza na wanahabari mjini Kisumu, Adrian Sanen ambaye ni msimamizi wa mipango katika tume ya usimamizi wa maji ya Ziwa Victoria alisema miji mikuu imechangia uharibifu huo na hata zaidi kuchangia uchafuzi wa Ziwa Victoria. Aidha, amehoji kuwa kuna haja ya kuweka mikakati kabambe na kuwahamasisha washikadau kutoka nchi za Kenya, Uganda na Tanzania kuepukana na uharibifu wa Ziwa Victoria. Kulingana na ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa UN kuhusu mazingira, hewa chafu ya kaboni ndiyo chanzo cha uchafuzi huo.
Making the basin habitable means having, of course, a clean and safe water. So we have infrastructure that are geared to protect effluents into the lake. So some of those, of course, we are improving the sewer networks geared to collect waste from the households instead of dumping them straight in the lake, but rather we direct them to the wastewater treatment plants.
The programs that the development partners are carrying out are meant to leverage the investments to be done by private investors, by public investments in the countries, and also, which is not to be underestimated, gradually educating the population, increasing the awareness of the population, whether you are a farmer or a fisherman or whether you're an industrialist, to take your responsibility and behave accordingly.
Na mtazamaji, kufikia hapo anachukua pumziko fupi, lakini usiende mbali, kwani baada ya muda usiokuwa mrefu nitaweza kurejea na taarifa zaidi za mbiu ya KTN.